Yes, Mr. Speaker. Mimi ninasimama hapa kama kijana wa UDA na kwa majina ninaitwa Tony Bidii na ninataka kuongea mambo mawili peke yake. Ya kwanza, wakati wa kampeni Bwana Rais alikuwa anasema tunataka a united nation. Alisema tunataka nchi ambayo tunamaliza ukabila kabisa. Lakini saa hii watu wakianza kuona Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anaenda State House, kuna wale wengine wanapata maji inaanza kuingia kwa tumbo, na sisi tunasema Raila kwenda State House ni kwenda kupanga mambo ya AU, na sisi tunataka baba aende AU. Sisi kama watu wa UDA tunataka baba aende AU akuwe rais wa marais wote wa Afrika. Ya pili, baba akijipanga kwenda AU, kuna ile kawave fulani inajipanga ya vijana ambayo inaitwa, kuna youth constituency ambayo inakuja. Sijui kama wananchi mumeona hiyo kitu. Hiyo kitu inakuja kuwa strong na ndio inapea wazee kiwewe. Ukijaribu kuangalia Ndindi Nyoro akikimbia pale na Babu Owino, kuna watu wanapata wanaanza kutoka na jasho, na sisi tunasema mzee aende AU awache baba akienda AU anawacha babu atawale, na babu akishikana Ndindi Nyoro tunaona serikali iko mbele ya vijana, na hiyo ndiyo ajenda ya vijana wa UDA. Tunataka ile kitu inaitwa generational change. Ya pili, tunasikia ati ile maneno ya Limuru 3. Sisi hatutaki kujua ajenda ya Limuru 3 ilikuwa kitu gani. Tunajua ilikuwa maneno ya ukabila, na sisi kama vijana tunasema mambo ya ukabila hatutaki, kwa sababu wakati ni wetu wa kujipanga. Ya tatu, wazee kama wanasikia vijana wanakuwa threats kwa wakijipanga, hatuwezi kuwa tukiendelea tukipanga mambo ya vijana ili hali wazee ndo na discuss mambo yetu kwa meza. Sisi tukienda kwa hiyo meza, sisi tunaonekana kama menu. Sisi tunasema kama sisi hatutazidi, hatutaendelea kuwa menu katika hiyo meza, kama ajenda yetu haiko na sisi hatuko pale, tutapanda juu ya hiyo meza na tuikanyage na tuivunje vunje. Asante sana Bwana Spika.